Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tuko katika sehemu miongoni mwa vijiji ambavyo viko ndani ya Kaloleni, sehemu ambayo kijiji hiki kinaitwa Maluani, ndani kabisa mashambani. Na hapa tulipo, hiki unavyoona hii ni kisima, hiki ni kisima, na kama unavyoona hii maua ambayo yako juu yake, lakini ni katika miti ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kuziba kisima kama hiki. Hiki kisima maji unavyoyaona hivi, ana maji haya, maji ukiyaona unaweza ukasema labda ni supu ama ni juice, lakini kwa kuyadharau kwako, kwa sababu Allah amekupa neema ambayo kule sehemu uliko unakunywa maji mineral water, unakunywa maji mazuri, unaona basi uko katika dunia ambayo unaweza ukamwasi Allah. Lakini maal asafu shadid ni kwamba hizi ni sehemu au maji kama haya ndio maji tegemewa katika sehemu kama hizi, maji ambayo wewe unapoyaona mahali popote unaweza yakanyaga na gari yako, lakini wallahi ni maji ambayo watu wanayategemea kunywa maji kama haya. Kwa nini watumie maji kama haya? Kwa sababu ya dhiki ambazo zimewakumba, na ni kawaida sehemu kama hizi za huku mashambani huwa sehemu ambazo mara nyingi watu wanazisahau katika neema kama hizi ambao Mwenyezi Mungu amejalia katika kila ardhi, sehemu yoyote kuna uwezekano wa kuchimbwa na kupatikana visima ambavyo ni manufaa katika umma, lakini watu wamesahau sehemu kama hizi. Maskini watu wanatumia maji kama haya. Subhanallah, maji ambayo ni kiungo muhimu sana. Allah anasema waja'alna minal ma'a kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu kinapata uhai kutokana na maji. Lakini kwa kuwa ni vitu ambavyo vimesahaulika na watu wanavitupilia mbali, basi watu wanapata dhiki sana, wanatumia maji haya. Aidha apate mtu ambaye kidogo ana nafuu ya hali, basi achukue water guard aeke. Kuna wengine anatumia na kunywa hivyo hivyo maskini, lakini kwa uwezo wa Allah, kwa kuwa hakuna namna nyingine, wakinywa maji kama haya ni maji ambayo vile vile bado hawezi kuwapa maradhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawalinda pale pale. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nasaha zangu ni kwamba mahali popote ikiwa uko na neema usiweze kuichezea. Utakuta sehemu zetu ko town wapi watu wanachezea maji ovyo, maji yanamwagwa mwagwa, lakini kumbe ni haba na ni kitu muhimu sana kwa wenzetu, hususa sehemu kama hizi. Kwa hivyo hii ni message kwa yoyote ambaye anafanya israfu ya maji, ni jambo ambalo ni kubwa sana mbele ya Allah na utaenda kuadhibiwa nalo. Bali katika harakati zetu za jumuiya ya dawa ya Uislamu inahitajia sehemu kubwa sana katika sehemu kama hizi tuweze kufanikisha kuweka visima ambavyo vitawasaidia wakazi wa sehemu kama hizi, kwa sababu ya kuondoka kwenye dhiki kama hii, kwa sababu hii ni sehemu lau kutakatika mchanga ukiingia hapa basi maji yanakosekana, na lau kutakuwa na ukame zaidi, wanyama wakija kunywa maji sehemu kama hizi, basi inakuwa maji yamekosekana na watu wanapata dhiki kabisa. Kwa hivyo miongoni mwa programu za jumuiya ya dawa ya Uislamu ni kwamba yeyote ambaye ana khairi yake akirusha kwenye akaunti zetu, haya ndio miongoni mwa mambo ambayo tutakuwa tunashughulikia, ikiwemo ndani ya Maluani kunahitajika kupatikana kisima ambacho itakuwa inaweza kuwasaidia umma wa Kiislamu katika sehemu kama hizo.